Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi ameweza kujitokeza na ambayo pia hauna budi kuweza ufahamu ni kwamba mrembo kabisa Nandy the African Princess, kuna video ambayo inamuonesha akiwa anaonesha gari jipya aina ya Range Rover. Itakuwa ni miongoni mwa wanawake wachache wanaofanya mziki ambao wanamiliki gari za kifahari, lakini kuna baadhi ya mambo pia ambayo hauna budi kuweza kuyafahamu hapa, ili nao pia Mwana Has Billion uweze kuwa miongoni mwa watu ambao pia wanatambua. Mimi kazi yangu ni kukujuza ni gari gani, imepatikana wapi, nani ameiposti, lakini pia Nandy anasemaje kuhusiana na hiyo gari. Make sure kwamba umekuwa ni sehemu ya Mwana Has Billion kwa kusubscribe, kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandika subscribe na then alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha ni wakati sahihi wa kuweza kuipata habari hii. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, kama umekuwa ni sehemu ya watu ambao wamepata ya time ya kuweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, nina uhakika utakuwa ni sehemu ya watu ambao pia wamebahatika kuona kila ambacho ameweza kukiposti. Namzungumzia mrembo the African Princess na kuweza kushare na sisi kwa kutumia mtandao wake mama zaidi wa kijamii, ambacho kinaonesha ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo kwa sasa hivi this time around Nandy ameingia kwenye level ya kuwa sehemu ya wasanii ambao wanamiliki ndinga za kifahari hapa mjini. Nazungumzia mrembo ambaye anamiliki gari ya kifahari by this time around. Ilivyoanza, yani picha lilivyoanza, Nandy alionekana akiwa amekabidhiwa gari hii na akapiga picha ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa kwa ndani. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vilianza kujionesha. Na kwenye hii gari, ukipata nafasi nzuri ya kuweza kuitazama picha hii vizuri, pia utaona Nandy alikuwa yuko vizuri, inaonekana alikuwa tayari yuko kwenye safari, na then pembezoni alikuwa ameweka juisi yake, pembezoni ameweka pia kimfuko fulani hivi, na then akiwa anaendelea kuiendesha gari hiyo. Ni miongoni mwa picha ambazo zimemuonesha akiwa nadhifu sana, na ni ishara ambayo inaonyesha kwamba kuna mambo mengine makubwa zaidi ambayo yanaweza yakawa yanaendelea kwa upande wa Nandy. So ilikuwa ni namna ambavyo picha kwa mara ya kwanza nilikuwa nimeipokea, nikasema hii picha ni lazima niipeleke kwa Mwana Has Billion, naye pia aweze kutambua kile ambacho pia kinaendelea. Lakini kwa baadaye pia Nandy aliweza kurekodi kwa ndani kuonesha baadhi ya sehemu za ndani ya gari, na baadaye pia akarekodi video akiwa anazunguka hii gari, na baadaye akawa anafungua na kutuonesha maeneo ya ndani ya gari hii. Ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vimejitokeza. Nadhani pia Mwana Has Billion tunaweza tukaona pia namna ambavyo gari hii inaonekana. Gari imetengenezwa kwa rangi nyeupe, is a white car. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuiangalia vizuri, ni gari ambayo ni Range Rover nyeupe kabisa. Lakini ukitazama namna ambavyo gari hii inaonyeshwa vizuri, utaona kwamba ni gari ambayo inaonyesha namba zile za brand new car, haijapewa usajili wa namba ile nyingine ambayo inatumika Tanzania, haijapewa bado. Hebu tazama vizuri, unaweza kuona namna gani ambavyo gari hii inaonekana. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuichunguza vizuri sana kwenye muonekano wa nje huu na kutazama namna ambavyo tairi zake zipo. Je, ni kipara? Lakini of course unaweza kuwa unaona kuanzia tairi mpaka rims za gari hii zinaonyesha kwamba ni mpya. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vina confirm ya kwamba hii gari ni mpya kabisa, na Nandy huenda akawa amejinunulia ama akawa amenunuliwa, kwa sababu pia ni miongoni mwa warembo ambao ni wapambanaji na warembo ambao pia wana project nyingi sana. Lakini pia ukitazama hii video kuna PRNDS kwa ndani, namna ambavyo alikuwa anaonyesha maeneo ya ndani, sehemu ambayo ina radio, ina vitu vingine vingi vikubwa zaidi. So ni miongoni mwa sehemu ambazo zinaonyesha kwamba Nandy pia hii gari ni gari ambayo ni mpya. Ukiangalia brand new dashboard yake ni mpya, na Nandy wakati anaonyesha pia unaweza ukawa unapata nafasi Ya kuweza kuona kile ambacho alikuwa anakionyesha. So ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba Nandy huenda amejinyakulia gari nyingine mpya kabisa ambayo sasa hivi itakuwa ni miongoni mwa gari ambazo yeye atakuwa anazitumia kwenye mambo yake ya kila inapoitwa leo. Lakini tu nikwambie kwamba Nandy ni sehemu ya watu ambao wanastahili kupata mambo makubwa, kwa sababu pia kama ni kipato kwa upande wake sio haba sana, kwa sababu Nandy kwa sasa hivi amejaliwa kuwa CEO wa Nandy Bridal. Kwa wale ambao wanafahamu hili, Nandy ni CEO wa Nandy Bridal. Lakini pia kwa upande wa Nandy, ukiachana na hii gari ambayo unaitazama hapa kama ambavyo unaiona Nandy amekuwa ni balozi pia wa kampuni ya Azania, lakini pia amekuwa ni balozi wa pads za kike ambazo pia amekuwa akizisimamia kama sehemu mojawapo ya watu ambao wamekuwa wakizitangazia. So anatengeneza pesa nyingi sana kupitia ubalozi wake ambao amekuwa nao kupitia hii aina ya pads. So ni miongoni mwa vitu ambavyo mwana HAS_BILLION hauna budi pia kuweza ufahamu. Lakini pia kumbuka kwamba Nandy ni sehemu ya wafanyabiashara ambao amekuwa akifanya biashara ya nyama, ambapo anafuga kuku wa kisasa, lakini pia amekuwa ni sehemu ya warembo ambao wamekuwa wakisambaza, wanafanya delivery sehemu mbalimbali. Ni sehemu ya vitu ambavyo hauna budi pia kuweza kufahamu kama sehemu ya project ambazo Nandy amekuwa akizifanya kile inapoitwa leo. So tunaposema kwamba Nandy anastahili maisha mazuri, tunakuwa tunamaanisha hivyo. Kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya, kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea. So ni rahisi sana pia kuwa sehemu ya wasanii ambao kumiliki Range Rover inawezekana kabisa. Kumiliki gari ya milioni 300, 200 ni sehemu ya vitu ambavyo pia vinawezekana kwa upande wake vikawa kwenye listi ya mambo ambayo anayamiliki. Najua mwana HAS_BILLION ni sehemu ya watu ambao walitamani sana kufahamu hili, lakini exclusively naomba pia niwaambie na hili, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele, na kisha naomba nikupeleke exclusively kukuambia hili lingine pia.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares.
Ukipata nafasi nzuri kabisa kuingia mtandaoni, nazungumzia kwenye mitandao mikubwa zaidi, especially kwenye platform ambazo ni za wauzaji wa Range Rover, inakuwa rahisi sana kuweza kutambua kwamba hizi gari zinauzwa vipi. Kuna Range Rover 4x4 wheels wanazitaga, yani 4x4 wheels, ambayo ni luxury SUV, ni miongoni mwa Range Rover ambazo zinafanya vizuri sana. Lakini pia kuna Range Rover luxury ya kawaida ni SUV ambayo pia ni miongoni mwa gari ambazo zinafanya vizuri sana. Na ukienda kwenye aina ya gari za Range Rover ziko nyingi sana, lakini ukienda kwenye aina ya gharama sasa za Range Rover ambazo mara nyingi sasa hivi zina range zaidi kwa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, utakuta kwamba pesa yake huwaga sio pesa ya mchezo. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kuanzia Range Rover zile ambazo zinatengenezwa nchi za ughaibuni zaidi. Kuna wale ambao wanaagiza sana Range Rover kutoka Uarabuni, especially kutoka Dubai, mara nyingi inakuwa rahisi sana kuweza kufahamu. Lakini kwa wale ambao wanaagiza Range Rover kutoka nchi za ughaibuni nje na Uarabuni pia, pesa huwa zinatofautiana sana. Kwa hiyo gharama zake huwa zinatofautiana kulingana na pale ambapo wewe unakuwa umeagiza gari hiyo. Lakini ukipiga mahesabu ya gharama za kawaida kawaida kwa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, Range Rover ni sehemu mojawapo ya gari ambazo zina gharama kubwa sana kuliko kawaida, tukisema tunapiga hesabu za kawaida na za gari za kawaida.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Que le enseñes a mi boca tus lugares.
Usisahau kusubscribe, kulike na